Leo ni siku ambayo Watanzania tunaadhimisha miaka 21 toka baba wa taifa hili atuache, atangulie mbele ya haki. Unajua kila taifa lina muasisi wake. Kuna waasisi wanajulikana kwenye vitabu tu, lakini kuna waasisi ambao waliacha alama kwenye mataifa yao. Hao kila mwaka bana, huwezi kukwepa kuwaadhimisha, kuwakumbuka kwa vifijo, hoi hoi, hata kwa ibada, kwa sababu waliacha alama ambazo ni sehemu ya mataifa hayo. Mojawapo ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndiye baba amefanya makubwa. Nalisema tu hili kwa sababu kuna vijana hapa hawawezi kuelewa baba wa taifa kwa nini tunamwimba sana. Unajua mwaka 61 wengi wanasema tulipata uhuru bila kumwaga damu. Hapana. Harakati za ukombozi za kupata uhuru ni mchakato. Wa Tanzania tulimwaga damu sana, kipindi cha Maji Maji, mapigano mbalimbali huku kusini, kaskazini, ni damu ya Watanzania katika kupata uhuru. Mwalimu akatumia busara zaidi miaka 50 60, akatumia lugha ya mkoloni mwenyewe Kiingereza, akakijua vizuri sana elimu yao, akakaa juu ya meza nao, akatupunguzia tumwage damu, tukapata uhuru 61. Jamani, si makubwa hayo? Hii huyu baba wa taifa na alijua tumetawaliwa muda mrefu sana sisi. Ukitawaliwa naye kutawala, kazi yake kubwa ni kutaka wewe ujidharau mwenyewe. Na kweli utakuta kwetu na mpaka basi sisi ngozi nyeusi bwana. Ni ukoloni, ujidharau mwenyewe. Ndio unakuta mtu na kipilipili chake anakichukia kweli kweli, mpaka inabidi utafute moto nini na madawa ili zifanane fanana za mzungu. Wote sio kama nimekuja kuwasema kina mama hapa, lakini yote haya ya kujibadilisha ngozi kidogo ni sehemu ya ukoloni. Baba wa taifa tusaidia, alichofanya tu ni kusema jamani, hebu tuhifadhi utamaduni wetu. Utamaduni ni roho ya taifa. Ndio maana unajua amepata uhuru tukaunda wizara ya kwanza, Wizara ya Utamaduni wa Taifa na Vijana, kutukomboa, na akatuimbisha baba wa taifa ili tuendelee. Tunahitaji vitu vinne tu kututoa kwenye ukoloni: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Hakuna mzungu hapo. Kwa hiyo ndio maana tunamkumbuka baba wa taifa. Nikasema niwakumbushe tu leo kwamba ni siku ambayo tunasherehekea mchango mkubwa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa haya tunaojivunia leo hii.